Taarifa kutoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club imeweza kutoa taarifa kwa umma mara baada ya kuwepo kwa rumors mbalimbali zikisambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ama taarifa mbalimbali tetesi pia zikiweza kusema kwamba kocha wao raia kutoka Afrika Kusini Fadlu Davids kwamba msimu ujao ama mara baada ya mechi ya Gaborone United hatokuwepo ama hatosafiri na timu kuja kurejea nyumbani Dar es Salaam Tanzania. Na of course siku ya jana kikosi cha Simba kiliwasili Dar es Salaam Tanzania na kiliweza kuwasili na takribani ama ni full kikosi, lakini sintofahamu ilizuka mara baada ya kutokuonekana kwa kocha huyo Fadlu Davids, na taarifa za awali zilisema kwamba kocha huyo alipofika na timu ya Afrika ya Kusini walipotoka kule nchini Botswana ambapo walikwenda kucheza mchezo wao wa hatua mkondo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Gaborone United na kuondoka na ushindi wa goli moja, goli pekee likifungwa na Elie Mpanzu, na mechi ya marudiano inakwenda kuchezeka Septemba 25 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Lakini alipofika Afrika Kusini aliweza pia kuongozana ama kuchukua ndege ya moja kwa moja kwenda kule nchini Morocco, kwa sababu taarifa ziliweza kutoka kwamba anakwenda kujiunga na klabu yake ya zamani ambayo ni Raja Casablanca, ingawa hapo awali kulikuwepo na madai ama alikuwa akidai klabu hiyo Raja Casablanca, lakini Raja Casablanca wameamua kuweza kumrudisha tena kocha Fadlu Davids pamoja na benchi lake ama wasaidizi wake. Lakini baada ya hapo pia taarifa zimetoka kwamba kocha pia wa fitness pia na ameweza kuondoka ndani ya kikosi hicho cha Wekundu Msimbazi Simba Sports Club. Na leo Septemba 22 klabu ya Simba imeweza kutoa taarifa kwa umma mara baada pia ya mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Club Crescentius Magori baada ya kuwasili Dar es Salaam Tanzania jana airport katika uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere International Airport Terminal 3, alipoulizwa swala zima la kocha Fadlu Davids yupo wapi, akasema kwamba muda ukifika watatoa taarifa kwa umma, na leo taarifa kwa umma imetoka na barua naisoma kama ifuatavyo. Taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Simba Sports Club umefikia makubaliano ya kusitisha mkataba na kocha mkuu Fadlu Davids baada ya kuhudumu na timu kwa kipindi cha mwaka mmoja. Makubaliano hayo ni matakwa binafsi ya kocha Fadlu kwa uongozi na wa klabu. Klabu ya Simba inamshukuru kocha Fadlu Davids kwa kuiongoza Simba Sports Club kufikia fainali ya kombe la shirikisho Afrika msimu uliopita na kumaliza nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya NBC Premier League. Uongozi wa klabu ya Simba unamtakia heri na baraka kocha Fadlu Davids katika maisha yake ya soka nje ya Simba Sports Club. Imetolewa na uongozi wa klabu ya Simba leo Septemba 22 mwaka 2025. Lakini pia majina mbalimbali yameweza kuhusishwa pia, kocha pia wa timu ya taifa ya Kenya pia akiweza kuhusishwa kuja kuchukua mikoba ya Fadlu Davids, lakini pia na Mohamed Nasri Mohamed Bin Nabi pia ameweza kuhusishwa kuja kujiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia Miguel Gamondi pia naye ameweza kuhusishwa pia kuja kuchukua mikoba ya Fadlu Davids. Lakini nani anakuja kukaimu nafasi ya Fadlu Davids? Nasema ni paka pale Simba atakapotoa taarifa kwa umma tena ya kuweza kumtangaza kocha mpya mara baada ya kuachana na Fadlu Davids. Yapi maoni yako kwa wewe mtazamaji wa Niyako TV baada ya taarifa hii kutolewa na uongozi wa klabu ya Simba ya kuweza kumpa ama kuachana na mazima na kocha huyo Fadlu Davids? Tuandikie maoni yako chini ya video. Hii ni Niyako TV, pia usiache kusubscribe au achana, lakini pia bonyeza alama ya kengele ule wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali kila wakati tunapokuwa tunazi upload. Lakini pia tufollow kule TikTok kwa jina moja la Niyako TV pamoja na Instagram kama Niyako TV. Mimi naitwa Official Moto Msanoaji.